Kanisa zima la Tanzania libadilike. Ni lazima turudi kwenye misingi ya utakatifu. Uchafu umezidi sana madhabahuni. Unakuta roho ya uzinzi kwenye hizo kwaya. Mchungaji sijui kamchukua mshirika, sijui praise team leader, sijui mwalimu wa praise, sijui kamchukua sijui nani nani, mpiga vyombo sijui kamchukua nani. Wakikaa pale wazinzi, timu ya uzinzi ya kusifu na kuabudu iko pale. Huo uwepo wa Mungu utashuka wapi? Uwepo wa Mungu utashuka wapi? Hauwezi kushuka kwa sababu wazinzi wamejipanga. Roho anayeachia ni roho gani? Ya uzinzi. Kwa hiyo unaanza kushangaa kanisani kila mtu anajisikia uzinzi uzinzi tu. Unasikia leo mama huyu mama mzee wa kanisa sijui kafumaniwa na nani, mara sijui anatoka na nani, vitetesi kanisani. Kanisa likishachafuka hamna atakayekubali kuokoka tena. Atasema mbona hamna tofauti ya kuokoka na kutokuokoka. We must change. Na kubadilika ni maamuzi. Ni maamuzi. Ni maamuzi. Kama uko tayari kumtukanisha Kristo haya, ujue wanawake wanaongoza kuwa na kansa za matiti na hawajui sababu ni nini. Wengi ni kwa sababu ya vipodozi, wengi ni kwa sababu ya malotion ya kujichukua. Usoni mweupe hadi hapa, maana unajipakaga hadi hapa, eti niwe na sura show nzuri hapa, mapokezi hapa, alafu huku miguuni mweusi, vidole vyeupe humu kwenye peusi. Kwani unadhani ukifanya hivyo kwa ajili ya nini? Hebu niwaulize mnaojichukua, kwa ajili ya nini? Najua hapa hawapo kanisani, lakini naomba uwajibie kwa niaba yao. Kwa ajili ya nini wanajichukua? Kwa ajili ya nini? Eti wanaume mnapenda wanawake waliojichukua? Maana labda nyie ndio mnaowafanya wajichukue. Mnapenda kwa mtu amejichukua mweupe, mishipa ile ya damu inaonekana. Mnapenda? Mnapenda wanawake zenu wakae nusu uchi?